Ya mahakama ya katiba ambayo pia imetajwa katika katiba zaidi ya miaka 25 tangu ipendekezwe. Lakini pia kutakuwepo na hadhi sawa kwa pande hizi mbili. Sasa hivi kama tunavyojua kuna Zanzibar na kuna serikali ya muungano. Lakini ndani ya serikali ya muungano Warioba anasema koti, lakini mimi nasema kuna mbeleko. Serikali ya Tanganyika imekuwa ikibebwa kwenye mbeleko ya serikali ya muungano. Na kwa hivyo nchi hizi mbili hazina usawa. Usawa unakuja wapi sasa? Unakuja usawa kama kuna mgogoro baina ya Zanzibar na serikali ya muungano. Sasa serikali ya muungano au Zanzibar serikali ya Tanganyika ni kwamba hawawezi kukaa pamoja kwa sababu serikali ya Tanganyika yeye ni baba alafu yeye ni kaka. Kwa hivyo serikali ya Zanzibar akiwa na madai yote na Tanganyika hapana suluhu, kwa sababu huyu anakuwa anatetewa na serikali ya muungano. Ndio maana tume imependekeza kwamba katika mwelekeo mpya nchi hizi ziwe na hadhi na haki sawa. Lakini pia tatizo jingine, Zanzibar wanalalamika kumekuwa na utata katika mgawano wa fedha za mashirika. Kuna mashirika ya muungano, TSRA, Posta na mengine yote hayo. Hivi sasa fedha zote zinazokusanywa katika mashirika haya zinakuja Tanzania bara, halafu baadaye zinagaiwa kwa asilimia hiyo 4.5, kama kwamba Zanzibar astahili yake ni asilimia 4.5 na sio 50 kwa 50, kwa sababu yale mashirika ni mashirika ya muungano. Kwa hivyo huo ni utata ambao umekuwepo. Lakini kuna mambo mengine ambayo naomba kukaa kidogo jamani, kama nilivyokuambia. Alafu jambo jingine sawa sawa. Jambo jingine ni juu ya utata usio na jawabu. Nimesema pale mwanzo tume haikuamua kufanya mabadiliko haya kwa kubezi na takwimu. Ni takwimu na mambo mengine ambayo nitaanza kuelezea. Kwa mfano, sasa hivi kuna utata mkubwa ambao umeendelea, hata wakibakisha serikali mbili, kama haya hayajabadilika basi tutaendelea kupata utata. La kwanza kabisa nakwenda kwa bwana mkubwa. Kule Zanzibar mtu wa heshima anamwita bwana mkubwa. Bwana mkubwa anapigwa kura na pande mbili za muungano. Pande hizi mbili za muungano wanataka wamchague rais wa nchi. Lakini utata uliopo hivi sasa ni kwamba anachaguliwa kwa kazi mbili. Anachaguliwa akiwa rais wa nchi, lakini pia anachaguliwa kuwa mwendeshaji wa upande wa Tanzania bara. Kwa mujibu wa ibara 34 ya katiba yetu ya sasa inasema kwamba rais wa muungano pia atasimamia mambo ya Tanzania bara, yaani ndio Tanganyika yenyewe. Lakini utata unakuja wapi? Utata unakuja, je, Wazanzibari wanayo haki ya kukuchagulieni nyinyi kupiga kura kwa rais ambaye ataendesha mambo yenu ya bara? Sasa imekuwa si halali Wazanzibari wanatia mkono wao katika mambo ambayo hayawahusu. Lakini katika ibara ya 64 ya katiba hii pia ni kwenye bunge. Watanzania tunachagua bunge wakatunga sheria za muungano. Lakini Wazanzibari nao wanachagua bunge, na kama wengine walikuwa hawajui, hivi sasa kuna sheria ambazo zinaishia Chumbe, yani haziingii Zanzibar kwa maana ya Tanganyika, na sheria ambazo ni za Tanzania nzima. Sasa Wazanzibari wanachagua bunge. Wakishachagua bunge wanakwenda bungeni wanatunga sheria za Tanganyika, inawahusu nini? Lakini pia Wazanzibari wakawa pale bungeni wanazungumzia maendeleo ya Tandahimba, ya Kagera, ya wapi sijui, yanawahusu nini? Sasa hili litatuliwe ili lionekane kwamba lina suluhu. Jengine ni waziri mkuu. Tuna waziri mkuu ambaye anachaguliwa kutoka chama cha siasa ambacho kina viti vingi na tabani kinakuwa ni CCM hadi ilivyo hivi sasa. Waziri mkuu wa Zanzibar hana mamlaka hata ya kumkamata kuku kisheria. Hana mamlaka yoyote kule Zanzibar. Sasa anaitwaje huyu waziri mkuu wa Tanzania? Kwa hivyo huu ni utata ambao unapaswa utatuliwe. Chengine ni mahakama. Hivi sasa tuna mahakama ya Zanzibar kuu na mahakama ya Tanzania kuu.
Mahakama ya Tanzania inaitwa Mahakama Kuu kinyume na uhalali, kwa sababu ya kukosa jina Tanganyika, kwa sababu kwa mujibu wa sheria Mahakama Kuu ya Zanzibar na Mahakama Kuu ya Tanzania zina concurrent jurisdiction, zina mamlaka yaliyo sawa. Na ndio maana ukiwa na kosa Zanzibar baada ya rufani, wewe Mahakama Kuu ya Tanzania, unakwenda Mahakama ya Rufaa ya Tanzania. Umenielewa? Ukiwa na kesi Zanzibar, ukishindwa au ukishinda, si unakata rufani? Nategemea uko upande gani. Ukitoka pale huendi Mahakama Kuu ya Tanzania, kwa sababu Mahakama Kuu ya Tanzania ina mamlaka sawa na Mahakama Kuu ya Zanzibar. Ni kwa sababu tu hatukutaka kuita Mahakama Kuu ya Tanganyika. Mkitoka pale mnakutana kwenye Mahakama ya Rufaa, ndio kwenye uhalali wenu. Umenielewa? Kwa hivyo Jaji Mkuu wa Tanzania hana mamlaka yote Zanzibar, anaishia kwenye Mahakama Kuu, labda kwenye Mahakama ya Rufani ndio inawezekana. Hilo la pili. Jingine ni mawaziri. Hii imesemwa sana. Mawaziri tunasema kuna wale wa muungano na wale wasio wa muungano. Wale wa muungano tunawajua, mambo ya nje, mambo ya ndani, yale mambo ya muungano ambayo tume yameita mambo ya kidola. Tusiungane katika mambo ambayo si ya kidola, elimu, sijui kitu gani, hayo si ya kidola, nitakuja kuelezea hapa mbele kidogo. Lakini mawaziri, hawa mawaziri, kuna waziri wa muungano, sio wa muungano. Huyu waziri asio wa muungano, waziri wa kilimo, waziri wa mifugo, hana mradi hata mmoja kule Zanzibar, haji kukagua wala hatembelei Zanzibar, kwa sababu huyu ni waziri wa Tanganyika. Unamhitaji waziri wa muungano? Hivi leo Magufuli anasifika kwa kujenga barabara. Nataka nikwambieni kwamba hata robo kilomita Zanzibar hajajenga, kwa sababu si eneo lake la kazi. Sasa huyu abakiaje kuwa waziri bila kuwa ni waziri wa Tanganyika? Utamhitaji waziri wa muungano? Jengine ni utumishi. Kwa bahati mbaya, katika makosa aliyofanya mwaka 64, mojawapo ni kuchukua katiba ya Tanganyika kuifanya katiba ya muungano. Lakini la pili, kuchukua watumishi wote wa Tanganyika kuwafanya watumishi wa muungano. Leo imekuwa mfagiaji aliyoko Nyarugusu, aliyoko taja kijiji chochote kile, wa kilimo au nini, anaitwa mtumishi wa muungano, na huyo ni wizara ambayo si ya muungano. Kuna uhalali gani huyo kuitwa mtumishi wa muungano? Jingine ni swala Afrika Mashariki. Katika Afrika Mashariki tuna mambo 17. Katika mambo 17, manne tu ya muungano. Haya mengine sio ya muungano. Serikali ya Tanzania inayowakilisha Zanzibar kwa ruhusa ya nani? Wenyewe si wapo, wenyewe si waingie kwenye Afrika Mashariki wakajiwakilishe? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo mengi ambayo tumekuwa tukiyatazama kama tume. Na Kikwete anasema kwamba tume mama kero zimebakia 3 au 6, sijui kitu kama hivyo. Kero ziko 49 bado ziko pale pale. Kwa sababu tunajidanganya, tunasema kero zimeondoshwa, lakini bado zimo katika katiba baadhi ya kero hizo. Kwa mfano, unasema umeiachia Zanzibar isimamie mambo yake ya bandari. Unasema umeiachia Zanzibar isimamie mambo yake kuhusiana na anga, mambo ya anga, lakini kwenye katiba bado ni ya muungano, hayajaondoshwa kwenye katiba. Lakini mengine Zanzibar yamekuwa yakiyafanya kwa nguvu. Nitakutajia mfano hivi sasa. Tunie mna TBS, mnajua kama sisi sasa hivi tuna ZBS. Sasa hivi sisi tuna Bureau of Standard ya Zanzibar. Nyie mna yenu TBS. Zanzibar amesema sisi tuna yetu na tunayo. Baraza la mitihani ni la muungano. Hivi sasa Zanzibar imeshatengeneza baraza lake la mitihani. Sasa utasemaje kwamba kero umeziondoa? Au utasemaje kwamba kero hazipo tena?
Kwa hivyo kuna mambo mengi kama hayo Zanzibar imekuwa ikiyafanya, si kwa bahati mbaya, kwa makusudi, kwa sababu serikali ya muungano imeshindwa kuwa na suluhu. Mimi mtu akiniambia kwamba serikali ya Zanzibar imevunja katiba ya muungano wa mwaka 77, mimi sikubali kama Mzanzibari. Kwanza, kwa mfano, Zanzibar inaambiwa kwamba imevunja katiba kwa kuchukua mamlaka ya rais kugawa maeneo. Tangu muungano mpaka leo rais wa muungano hajawahi kukata wilaya ya Zanzibar hata siku moja. Rais wa Zanzibar hajawahi kukata wilaya wala mkoa wa Zanzibar. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukisema kwamba serikali ya Zanzibar imechukua mamlaka kwa kujitangazia kwamba ina eneo lake, hivi ulitazamia vipi nchi ambayo au upande wa muungano ambao unajihudumia, una bunge lake, una baraza lake la mawaziri, una rais wake, usio na mipaka yake? Ile serikali iliyoko pale mpaka wake upi kuwahudumia watu wake? Si lazima iwe na mpaka, mpaka pala fulani kuna watu wangu unawahudumia. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba tumekuwa tukijidanganya kwa muda mrefu kwamba muungano kama aina yetu nchi inakufa jina, Zanzibar haijafa na haitokufa, kwa sababu huu ni muungano huru na muungano wa hiari. Muungano kwa huru na hiari, nchi hazipotezi uhalisia wao, zinabakia pale pale. Shirikisho ndio linakuwa na jina, wale wengine wanabakia na nchi zao. Mambo mengine ambayo yalifanya tume tufikirie kwamba lazima, hatuna njia, lazima tuelekee kwenye tatu, ni kwamba nchi hii imeundwa tume 43 za muungano. Kule Zanzibar peke yake kuna ya Salmini, kuna ya Shamuna, kuna ya Baraza la Wakili ya Mapinduzi, kuna ya Amina, huku kuna ya Kusila, kuna ya Shelukindo, kuna ya Kisanga, kuna ya Nyalali, sijui kuna kitu gani. Tume 43 nchi zimeshindwa kupata suluhu. Hasa kama wananiambia baada ya tume 43 tutapata suluhu, basi usingeunda tume. Mngemalizana huko huko huko, mkamalizana kero mkazimaliza, mambo yakakaa sawa. Lakini vile vikao vya tume za kero vimekutana mara 50 mpaka mwisho Rais Kikwete akaambia kama hamna cha kukutania basi mkutane, mle kahawa, mle korosho na chai tu mkutane. Lakini P3 ni kama vile vikao vinakosa uhalali wa kisheria, kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa mfano wanaamua bandari iwe jambo la muungano, lisio jambo la muungano, haifuatilii mabadiliko ya katiba. Kwa maana nyingine ni kwamba katiba hii imekuwa ya kuingiza tu kwa miaka 50, si ya kutoa. Hakuna hata jambo moja la muungano lilotolewa, pamoja na CCM katika vikao vyake kukubaliana, nasema CCM kwa sababu ndio wenye serikali, kukubaliana yale mambo yaondolewe kwenye muungano. Lakini pia hizo kamati zilizoundwa za Zanzibar, moja hapo ni ya Baraza la Mapinduzi ya mwaka 92, ya mwaka 2002. Kamati hiyo imetaka mambo 17 ya muungano yatolewe pamoja na polisi isiyo ya muungano. Sasa utashangaa Baraza la Mapinduzi limepitisha azimio hilo. Azimio hilo halijatenguliwa mpaka leo, halafu wanakataa kile kile ambacho wamekisema. Wao walitaka mpaka polisi sio ya muungano. Kama mnakumbuka rasimu ya kwanza ya tume ilisema kila mtu ana polisi yake, mnakumbuka? Sawa. Lakini pili, tume ya Amina ilisema mambo 14 yatolewe kwenye muungano, na tume ya Amina mapendekezo yake mpaka leo hayajaharamishwa. Lakini pia tunasema kwamba kumekuwa na utata juu ya mambo ya muungano. Utata, tafsiri ya mambo ya muungano kwa muda wote umekuwa na utata, ipi mipaka yake, ipi mwanzo wake, ipi mwisho wake. Sisi tume tumesema sasa tuondoshe ule utata, tujaribu kuleta suluhu ambayo itatuendeka kutoka pala pazuri. Ndio maana tukachagua mambo 7 ambayo ni dhana ya dola. Tusiwe katika mambo ambayo hayana dhana ya kidola, anga, bahari, kitu gani? Tuwe mambo dhana ya dola, polisi, jeshi, mambo ya nje, mambo ya ndani. Haya mengine tumeweka kifungu, pande hizi mbili zitaweza kushirikiana.
Watatia saini baina yao kushirikiana, na tumesema wakishirikiana watashirikiana kwa mikataba. Kwa mfano, pengine Zanzibar kwa haraka isingeweza kusimamia elimu ya juu, basi inaweza kuwa na mkataba na Tanzania bara, Tanganyika, kwamba nisimamie elimu ya juu katika mambo ya mtihani kwa muda wa miaka 10. Utanilipa nini? Nitakulipa kiasi kadhaa au wataalamu kadhaa, tutafanya. Kwani mbona sisi na Afrika Mashariki mbona tuna mikataba ya mashirikiano? Kwani lazima muungane katika mambo yote? Hivi sisi tuna familia. Haifiki wakati ndugu yako humpi pesa unamwambia na kukopesha na kuazima. Sisi tunafanya katika familia. Penye kumgaia utamgaia, lakini ukiona hapa huyu kazoea au yufahamu bwana na kuazima mtaji utanirudishia, au sivyo inavyokuwa? Si lazima iwe kila kitu tumeungana, iwe lazima tuungane katika vitu vyote. Lakini pia sasa tume ikaona tuwe na mambo hayo saba, lakini kama nilivyosema katika hayo mambo saba mengine yalikwishatolewa na serikali hii hii, sio tume iliyoyatoa. Tume imethibitisha tu kuyatoa: anga, bandari, ushuru wa mapato na mambo mengine yashatolewa katika muungano hivi sasa, hayajatolewa tu katika katiba. Kwa hivyo tume sio iliyoyatoa, tayari yashatolewa. Na mojawapo lilotolewa bado lina utata ni hili swala la mapato, na nitaelezea baadaye kidogo. Tutazungumzia kidogo kuhusu takwimu. Katika utafiti wote ule mzuri unafanya takwimu. Takwimu hizi zinakusaidia kufanya maamuzi. Hakuna ambaye anafanya maamuzi kwa takwimu tu, kwa sababu kuna wazungu wanasema social, political, economical situations au nyingine, mambo ya kisiasa, ya kijamii na kiuchumi. Lakini takwimu zinakusaidia. Uingereza au Ulaya, takwimu kubwa kwa mfano Uingereza inayofanywa kuwatafuta wananchi wanasemaje juu ya kura ya maoni ya Ulaya, pengine wanaohojiwa hawazidi watu 2000. Takwimu nzima hii. Lakini muhimu kama alivyosema msemaji pale ni kwamba je, ile randamu yako uliofanya umeifanya kwa upendeleo au kwa uwazi au kwa namna gani? Sasa tumesema sisi tuna watu 49,000 47,000 waliosema habari ya muungano. Wanaotilia shaka takwimu hizi wanasema huwezi kuchukua watu 47,000 ukasema kwamba ndio sampuli ya Tanzania. Lakini umuulize sampuli gani ingetosha kama inatosha kwa sampuli ya Tanzania? Hakuna jawabu. Kama vile jawabu huipati zaidi ya kusadikika unapoambiwa kwamba muungano utavunjika kwa serikali tatu. Hakuna jawabu unayopata ya uhakika namna gani muungano utavunjika. Lakini anayesema muungano utavunjika hajui kwamba muungano uko hatari zaidi kuvunjika hivi sasa, kwa sababu pande mbili haziridhiani, kuliko kuwa na tatu. Lakini pia kwa rasimu ya sasa, kwa katiba ya sasa ni kwamba pande mbili za wabunge wa Tanganyika na Zanzibar kwenye bunge la muungano wakikubaliana kwa thuluthi mbili, muungano unavunjika. Lakini tume yetu imeweka njia mbili kuzuia muungano usivunjike. Kwanza, kura ya maoni ambayo lazima ipatikane thuluthi mbili ya bara na thuluthi mbili ya Zanzibar. Lakini hivi sasa tumeweka tume ya mahusiano na uratibu, tume ambayo migogoro inapelekwa pale, tume ambayo kwa hivi sasa haipo, tume ambayo hivi sasa haina uhalali wa kikatiba. Mkishindwana pale mnakwenda kwenye mahakama ya juu. Sasa ipi rahisi, mfumo wa sasa au mfumo ambao tunautandika sisi? Sawa, hilo jingine. Lakini la mwisho nimalizie na kwa time, najua wakubwa wamezungumza sana, lakini nimepata muda mdogo. Habari ya mapato. Kikubwa kinachoambiwa ni kwamba Zanzibar haina uwezo wa kuchangia. Wengine wengi wanadhana kwamba katika muungano wanachangia 50 kwa 50. Wengine wanafikiri Zanzibar inapaswa ichangie kwa sababu inataka mamlaka yake kamili. Katika miungano kuna njia mbili za kuchangia.
Moja, unachagua asilimia au unasema kiasi ambacho kila upande uchangie, kila upande uchangie baada ya kujua bajeti. Nyingine unachagua mapato, unasema kodi hii ndio itakuwa kodi ya muungano. Hivi sasa nimekwambieni, hivi sasa Tanzania ina kodi kuu tatu: mapato, forodha na ushuru wa bidhaa, ambao sisi ndio tumefanya huo ushuru wa muungano. Kama nilivyokuambieni, ushuru wa mapato ushatolewa katika muungano. Hivi sasa Zanzibar inakusanya mapato yote inayopata, inakusanya wenyewe. Lakini kuna utata mmoja upo hivi sasa. Utata uliopo hivi sasa, wapo Watanzania bara wanaoishi Zanzibar, majeshi, polisi na watu kama wa muungano. Ili hao wapate huduma za hospitali, wapate huduma za barabara, inabidi mapato yao yabakie Zanzibar. Hivi sasa Zanzibar inaidai serikali ya muungano milioni 18 ya mapato hayo hayajawasilishwa kwa Zanzibar, lakini Zanzibar imeruhusiwa kukusanya mapato yake. Sasa tume imesema kwamba mapato bajeti ya muungano ni karibu trilioni 1.4 au trilioni 1.3, lakini Mwigulu Nchemba anasema matumizi ya muungano ni trilioni 4. Ni uongo na ni unafiki. Hizo hesabu hizo hazipo kusema trilioni 4. Ni baina ya trilioni 1.4 mpaka trilioni 1.4 mpaka trilioni 1.7 inahinga. Tumesema mapato ya ushuru wa bidhaa yanaweza kutosha karibu trilioni 1.3. Kama hazikutosha, washirika watachangia. Kama hazikutosha, Tanzania itakopa kama ambavyo inakopa hivi sasa. Rais Kikwete anasema Tanzania itapata wapi kukopa, itakopesheka vipi wakati haina rasilimali zake? Mimi namuuliza rais wangu mpenzi bwa mkubwa, hivi sasa hivi kwani Tanzania ina rasilimali gani zake? Si rasilimali za Tanganyika au kuna rasilimali za Tanzania? Msitu ni wa Tanzania au ni wa Tanganyika? Bahari ni ya Tanzania, ni ya Zanzibar, ya Tanganyika? Hakadhalika, katika nchi gani ya muungano, nataka rais wangu aniambie, ambapo serikali ina rasilimali zake unless imewekeza jambo ambalo wao wamelala kwa muda wote. Kuna kitu kinaitwa sovereign fund. Sovereign fund ni kama wewe una kisanduku bubu, una rasilimali zako ambazo tuna mafuta, unatia unaweka, ili baadaye unakuja unazimwaga kwa wananchi wako kwa maendeleo. Nchi hii haijawahi kuwa na kibubu, kila siku tunatumia chumia mdomo. Matokeo yake leo ukisema nchi hii ina rasilimali, rasilimali huna, kwa sababu rasilimali ni za nchi washirika. Marekani leo Obama ana rasilimali gani kama rais? Mbona nchi inakwenda? Ujerumani wana rais Angela Merkel ana rasilimali gani kama nchi? Nchi ni za majimbo yale ya Marekani. Lakini la jingine ni kwamba kitu kimoja hajakitizama ni kwamba katika mambo haya kuna principles mbili muhimu. Ya kwanza ni solidarity, namna ambavyo nyinyi mnaweza kushirikiana, kufaana kama wananchi. Ya pili ni subsidiarity, namna ambavyo mnaweza kufidia, tukaiteke Burundi au tukaiteke Uganda. Sawa. Kwa hivyo tumeanza kwa kujua kwamba huu ndo rasilimali yetu, ardhi iko hivi. Kwa hivyo watu wengi wanafikiri kwamba Zanzibar haina uwezo wa kulipa, lakini uwezo inao ikiwa itazingatia haya mambo ninayokuambia hivi sasa. La kwanza kwamba Zanzibar ina watu milioni 1.300,000, bara ina watu au Tanganyika ina watu milioni 43. Kwa hivyo matumizi yao hayatakuwa sawa kamwe. Sawa. Zanzibar ina eneo la kama nilivyosema, eneo lake na bara ina eneo hilo. Kwa hivyo kwenye ulinzi hatutakuwa sawa. Kwa mfano, kwa mujibu wa vigezo vya kimataifa ni kwamba askari mmoja anatakiwa alinde raia 400. Kwa idadi hii ya watu, Tanzania bara itabidi iwe na askari 130,000. Zanzibar watahitaji askari 2,300. Nani atabeba jukumu kubwa la pesa hapo? Ni Kwa hali halisi Tanganyika ina mipaka minane na nchi, lakini katika ile mipaka minane, kwa mfano pale Kenya, Moshi, kuna Tarakea, kuna wapi, kuna vituo zaidi ya vingapi hivi. Katika immigration tutakuwa sawa katika kuhudumia, wakati sisi tuna vituo vinne vya immigration? Je, katika jeshi la ulinzi Zanzibar hata brigedi moja hatuna. Hapa brigedi zote tutalipa sawa sawa. Kwa hivyo kama misingi hii itatumika, ni kwamba Zanzibar itapaswa kulipia baina ya 5% na 8% ya bajeti ya muungano. Hivi sasa katika Umoja wa Mataifa Marekani wanalipia dola milioni 300, njia nyingine ya kulipia kwa mujibu wa uwezo. Tanzania inalipia 48,000, lakini Denmark ambayo inaingia mara 20 ndani ya Tanzania kwa sababu uchumi wake mkubwa inalipia milioni 75. Mnafahamu? Ama kipato au kwa mujibu wa eneo ambalo unalo la nchi yako. Kwa hivyo tunaweza kufanya mambo haya. Na cha mwisho katiba, cha mwisho kabisa ni kuhusu kulinda muungano. Nimesema pale mwanzo kwamba tume hii sisi pia ni wazalendo. Tulijadili sana namna gani muungano huu utaweza kulindwa. Tukajaribu kuweka misingi katika sehemu ya kwanza ya katiba ili watu wajali misingi ya nchi hii. Tukasema usawa, uwazi, haki na mambo mengine. Lakini pia tukaweka mambo ambayo wengine wanayahoji. Tumesema, tumezungumza habari ya ardhi, tumezungumza habari ya rasilimali, tumezungumza habari ya bahari. Ile ni misingi ya kuweza kutuunganisha. Watu wanauliza, mmeweka ardhi, mbona si jambo la muungano? Ardhi si jambo la muungano, lakini je, mlindaji mkuu wa ardhi ya Tanzania nani? Rais wa Muungano. Kwa hivyo tunataka tuweke msingi Mtanzania aweze kukaa katika ardhi ya nchi hii kwa uhakika na kwa usalama, aweze kupata elimu ya nchi hii kwa usalama, kwa kutegemea rasilimali zilizoko. Lakini la mwisho ni kwamba tumesema vile vile kuwe na tume ya uratibu na mahusiano. Tume hii itakuwa na kazi muhimu. Kazi yake kwanza, kutakuwa na mtu anaitwa waziri mkazi. Waziri mkazi huyu atakuwemo ndani ya tume hii. Tume hii itaongozwa na makamu rais wa Tanganyika, makamu wa rais, ambapo yeye kazi yake tume hiyo itakuwa ni kujaribu kuoanisha habari ya sera, lakini pia kwa kuwa tumesema kila upande utakuwa unaweza kwenda kujihemea kwenye mambo ya kimataifa, basi hawa pia watakuwa wanaratibu mambo haya. Sasa cha kushangaza ni kwamba Rais Kikwete hata hakuitaja kuwepo kwa tume hii, hata hakuizungumzia kwamba angalau tumeweka mechanism ya kuweza kutatua migogoro ya nchi hii. Kwa hivyo tunaingia katika hatua ambayo itatuwezesha kupata mahusiano mema zaidi, haki, kuheshimiana, mkubwa atapata haki yake na mdogo atapata haki yake. Ndani ya tume tumesema lazima tufike wakati Tanganyika ijue kwamba Zanzibar ni ndogo, haitakuwa kubwa tena. Zanzibar ijue kwamba Tanganyika ni kubwa, haitakuwa ndogo. Kwa hivyo wakiheshimiana hawa wawili wakiwa na hadhi sawa, muungano utadumu. Lakini kwa hali ya sasa kwamba mmoja anaingia ndani ya mbeleko au anaingia ndani ya koti na bila kutatua haya matatizo kupata jawabu, hatuwezi kuwa na serikali mbili. Tukiwa na serikali mbili, mimi nasema haifiki miaka 10 muungano utavunjika. Wala tusidanganye. Wengine wote waliovunja muungano hawakutaka kwa hiari. Tusidanganye kwamba Tanzania kisiwa cha amani, kwamba muungano huu na mizizi, mizizi ni watu. Watu wakishatosheka wakisema enough is enough, basi nchi inavunjika. Bora tuwahi sasa hivi tutengeneze misingi mizuri ili tuweke nchi yetu, la sivyo itakuja kuvunjika, na ikivunjika kwa hiyo njia anayosema Rais Kikwete ndio itakuwa hiyo fukuzana fukuzana. Bora kama hatutaki tuvunje kwa njia ya salama na amani, kwa sababu udugu wetu kama watu upo. Mimi mwenyewe sina asili yote ya bara, lakini nimeoa mke ambaye kahusu huku, Lazima nina jamaa zangu kama ambavyo wengine walikuwa wakija miaka na miaka, tutatembeleana, tusidanganyane kuhusu hilo. Kitakachoondoka ni uhusiano wa kisiasa kama kivunjika. Lakini kwa nini uondoke wakati una fursa ya kutengeneza? Wajibu ni wetu sote. Asante.
Asante. Sasa ndugu zangu, huyo alikuwa ni Ali Saleh.
Na haki and peoples. Nashukuru sana.
Ndio.
Kwanza ninaandaa soksi za kuvaa, hata viatu vyenyewe sijavianza kuviandaa ili viweze kunitosha. Nimeelezwa kwamba viatu alivyokuwa navyo ndugu yetu marehemu Dr. Mvungi kama mwanasheria wa chama, ninaamini tunavifahamu kwamba vilikuwa ni vikubwa mno. Pale ambapo mtabaini kwamba bado vinanikwaya, ninawaomba mtambue kwamba ndo kwanza naandaa soksi. Kwa hiyo nitakapovivaa vitaendelea kunipwaya, na atakayenisaidia kuvirekebisha na kukaa vizuri ni nyie ambao ni wanaukawa wenzangu. Mchango wangu unaanzia wapi? Tunapoongelea mchakato wa katiba ya watu, tunatambua kwamba katiba ni tendo la maridhiano ya kisiasa. Tumeridhiana kama Watanzania kuishi katika namna ambayo tunaiona inafaa. Waasisi wa taifa hili waliridhiana mwaka 1964 kutupa muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumedumu nao katika namna ambayo kumekuwa na changamoto nyingi. Hakuna hata mmoja ambaye anazikataa changamoto hizo kwamba hazipo. Jambo la kusikitisha ni pale ambapo pamoja na kuzitambua changamoto hizi, tumeanzisha mchakato ambao ni wetu sote kwa kuuridhia kwamba tuanze mchakato wa kupata mabadiliko ya katiba. Mchakato umekwisha anza, gari limekwisha washwa likiwa katikati ya mwendo, tena limechukua kasi, dereva anataka kulizima kwa ghafla. Na kwa namna hiyo ya kuzima gari ambalo liko katika kasi ya mwendo, kuna mambo kadhaa yanaweza katokea ambayo sio mema kwa wale abiria wako. Jambo mojawapo ni chombo kwenda mrama, na itakapofika hapo inawezekana gari hilo likaanguka, na uangukaji wa namna hiyo unaweza ukasababisha athari kubwa kwa abiria uliowabeba. Huu ni mfano tu wa namna ambayo mchakato wa katiba umechukuliwa. Tukatenga fedha za kutosha, tukawezesha tume ya mzee wetu Jaji Warioba na wazee wakubwa wakubwa wasomi wa taifa hili ambao wanaheshimu kanuni na tunu za taifa hili, wakazunguka taifa zima. Katika takwimu za kuwasilisha wametueleza kwamba wamefika katika kila ngazi ya chini sana ya utawala wa jamhuri ambayo ni aidha kata au katika ngazi ya shehia kwa upande wa Zanzibar. Na wamefika huko katika hatua ya kwanza kukusanya maoni ya Watanzania, achilia mbali maoni yaliyoletwa kwa makundi maalum ambayo yote yalikuwa yakifika kwenye tume hii na yanapokelewa bila kujali wingi, uzito, ukubwa, kabila, rangi wala hadhi ya yule anayepeleka maoni hayo. Ninaamini tume ilifanya kazi hii katika hatua ngumu sana. Ndugu yetu Saleh ameeleza namna ambavyo tume haikufika hatua ya kupiga kura, isipokuwa walifanya yote kwa maridhiano. Hatujapewa taarifa na Jaji Warioba kwamba kuna mahala ilifika wakalazimika kupiga kura, iwe ya siri au ya wazi au ya namna yoyote ile, kuridhiana kwamba rasimu ije ya namna gani. Yote haya ni mawazo yetu wa Tanzania ambayo ni haki yetu na tumeshirikishwa kuhakikisha kwamba tunatoa maoni haya. Mchakato ambao unatokana na wananchi, Thamani yake ni wananchi wenyewe, yale ambayo wameyataka. Katika ripoti ya tume tunaambiwa viongozi wakuu wa nchi wapatao 40 waliojiwa na tume hiyo, miongoni mwake ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Makamu wa Rais wa Tanzania, mawaziri pamoja na waziri mkuu na viongozi wengine na rais wastaafu. Wote walipeleka maoni yao na waliojiwa mmoja baada ya mwingine kwa nafasi yake na kwa utu wake kama raia wa Tanzania. Maoni haya yalizingatiwa. Endapo tume imechukulia maoni yao kwa umakini na maoni haya yakashirikishwa katika mjadala mzito wa tume, wakaona inafaa rasimu iletwe kwa namna ilivyo sasa, fursa ya maoni imepitwa. Fursa ya maoni imepitwa, na endapo fursa hiyo ya maoni ipo, ni lazima tume irejeshwe kazini, irudi tena ituandalie rasimu mpya ambayo maoni mapya yatakuwa yamejumuishwa. Ndiyo maana wakati wote tume ikifanya kazi walikuwa wanaweka ukomo. Tunaambiwa wakazi wa kata fulani mtakuwa na muda wa kuleta maoni yenu katika kipindi fulani. Watu wa makundi maalum zikiwamo asasi zisizokuwa za kiserikali, asasi za kiraia, madhehebu ya dini, viongozi wa vyama vya ushirika na makundi mbalimbali, muda fulani wasilisha maoni yenu. Vyama vya siasa vyote vilivyomo kwenye UKAWA na ambavyo havimo waliwasilisha maoni yao. Sasa inapotokea hayo yamefanyika, na hii ni nidhamu ya Watanzania tuliyojitengenezea wenyewe kwamba tutaheshimu nidhamu hii, tutafuata utaratibu huu, tutahakikisha kwamba maoni yanaletwa na tume tutaipa uhuru huo, na fedha zikatengwa kutoka kwenye fedha za bajeti ya Jamhuri kwamba zihudumie tume hiyo na mchakato mzima tukazitumia. Itakuwa ni jambo la fedhea sana kufika hatua tukaona kwamba fedha zile zilikuwa zikitumika ilhali viongozi wa taifa hili wana majibu mbadala ya kile ambacho wamekianzisha. Kwamba ndugu yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tayari wamefika maamuzi fulani ya kutatua zile tunazoita kero za muungano, na wana majibu yote ya kila kero, na bado wakakubali kutuingiza kwenye mchakato na matumizi makubwa ya fedha ambazo zingeweza kusaidia Watanzania katika nafasi mbalimbali. Ninadhani ilikuwa ni kuchezeana shere. Haiwezekani kwamba amiri jeshi mkuu anaagiza wazee wenye heshima zao, majaji, wasomi wa nchi hii, maprofesa wakae chini, wafanye kazi, wawasikilize Watanzania kwa hadhi, hulka na mahali walipo, kwa ngazi ya chini sana ya kata, waweze kutohoa yale maoni ya Watanzania, wayaingize kwenye kitabu kimoja kinachoitwa katiba, na watu hao wakafanya kazi hiyo kwa uadilifu na kwa kupongezwa na rais huyo huyo. Bado tukasema kwamba tuna majibu mbadala tulikuwa nayo kwenye makoti yetu, hatujataka tu kuyashare na nyie, na sehemu pekee ya kuyashare ni baada ya muda wa maoni kupita. Hatutafika. Tukishaangalia mchakato huo, ni mtazamo sasa wa kisheria kwamba maoni na matakwa ya Watanzania yazingatiwe. Umefika wakati ambapo tuwahimize viongozi wetu ambao wamebahatika kuwa kwenye bunge maalum la katiba wahakikishe wanalinda maslahi ya Watanzania. Mchakato wa kudai katiba mpya haukuanza leo na wala haukuanza mwaka 2011, na umeanza miaka mingi iliyopita kwa wanasiasa wakongwe ambao wengine wameshatangulia mbele za haki, wameanzisha michakato hii.
Wengine wamefika hatua ya kudhalilishwa katika dhalili iliyo ya juu sana kwa sababu tu wametamka kwamba tunataka katiba mpya. Lakini rais wetu pamoja na rais wa Zanzibar wameshirikiana wakagawana madaraka kwamba rais wa Zanzibar aweze kugawa serikali yake, mikoa, tawala, aweze kujishirikisha kwenye mambo ya kiuchumi ya nje, aweze kuwa na uhusiano wa kimataifa, aweze kuwa na bendera yake na wimbo wa taifa ambao leo tumeudurusu hapa, aweze kufanya yote. Na bado wakifanya hivyo wakiwa wanaamini kwamba wanailinda katiba iliyowaweka wao madarakani, bila kujua kwamba tayari wameikanyaga. Na katika kulinda hilo, tuangalie na tuheshimu kwamba Watanzania na tume ilikuwa imepewa kitu kilichoitwa adidu za rejea. Miongoni mwa adidu za rejea waliokuwa wamepewa tume, waliagizwa wapitie nyaraka zote zinazowakilisha mawazo, maoni ya wananchi kwa ujumla katika waraka wa serikali namba 1 wa mwaka 1962 kuhusu kuanzishwa kwa Jamhuri ya Tanganyika. Wadurusu pia azimio la Arusha la mwaka 1967, Tume ya Rais kuhusu kuanzishwa kwa mfumo wa kidemokrasia wa chama kimoja, mapendekezo ya Halmashauri Kuu ya CCM ya mwaka 1983 kuhusu mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ya mwaka 1977 na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1979 pamoja na nyaraka nyingine. Lakini pia waliambiwa wapitie taarifa za tume mbalimbali zilizowahi kuwapo, wapitie katiba ya uhuru wa Tanganyika ili wajue Tanganyika hii ilikuwa wapi na iko wapi leo. Ndugu yangu Sale amenieleza hapa kwamba ibara ya 34 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inatambua uwepo wa Tanzania bara ambayo ni ardhi inayotambuliwa kwamba ni ile ardhi na mipaka iliyokuwapo kufikia mwaka 1964. Na hiyo ndio tafsiri utaikuta pia kwenye ibara ya 64 ya katiba iliyopo leo. Sisi tunadhani kwamba kuna haja ya kuheshimu maoni na yale yote mazuri ambayo yameletwa na tume na kuyaenzi. Ninaamini haya yote yanafanyika katika wakati ambapo tunajaribu kubadilisha upepo wa fikra za Watanzania, tudhani kwamba CCM wasichokipenda ni serikali tatu peke yake. Hii ni namna ya kipekee ya kubadili taswira za binadamu, na kwamba wateke mdahalo wote tuangalie swala la Jamhuri ya Muungano na muungano wetu, tusahau yale mambo muhimu mengine yaliyomo kwenye rasimu hii ya Jaji Warioba, na mambo hayo yapitishwe au yabadilishwe kimya kimya. Ndio maana nimesema tuwaambie wajumbe wa bunge lile wayalinde hayo. Wakati sisi huku tunajadili habari za muungano, mnaona kwamba kuna masuala mengine ambayo ninaamini hayakumfurahisha Rais Kikwete na wenzake. Na mambo hayo mimi na identify kwa ni matano. Moja, tunaona kwamba kuna kupunguzwa kwa madaraka ya Rais wa Muungano kuhusu kuteua watumishi wasio wa muungano. Na yeye anaambiwa atateua watumishi wa muungano tu. Madaraka ya kuteua watumishi wa Tanganyika yatakuwa chini ya kiongozi wa Tanganyika, na madaraka ya kuteua watumishi wa Zanzibar yatakuwa chini ya kiongozi wa Zanzibar. Yeye atasimamia mambo ya muungano tu. Lakini sio hilo tu, ana hofu kwamba tumezoea kuendesha taifa hili kwa mazoea, na sasa wananchi wamemwambia Jaji Warioba na wenzake kwamba tunataka ifike wakati rais aweze kuwajibishwa. Kama mmeisoma rasimu, mtaona kwamba rasimu imependekeza uwezo wa kumuita au kumshtaki rais na kumuondoa. Haya ni mamlaka makubwa sana.
Sasa mamlaka haya ni lazima CCM wajengewe hofu kwamba sasa mipango yetu isipotimia kwa ahadi tulizowapa wapiga kura wetu, au rais akienda kinyume na yale ambayo Watanzania wanayakusudia kuyaona, basi wanaweza Watanzania wakatuita upya, tukapigiwa kura upya. Nafasi hii sio kwa rais peke yake. Ndugu zangu, nafasi hii hajawekewa rais peke yake. Kumshtaki rais ni rasimu imependekeza ibara ya 88 na imepewa sifa katika kifungu kidogo cha fasili ya pili kwamba ni endapo kutatokea ukiukwaji mkubwa wa masharti ya katiba hii, kwamba ana hofu hataweza kuilinda na kuisimamia katiba hii vizuri. Kwa hiyo ni vyema masuala kama haya yasipite kirahisi, pamoja na mambo mengine likiwamo rushwa. Endapo kutakuwa na tuhuma za rushwa dhidi ya rais, wabunge na viongozi na serikali ya watu wasiowajibika, ambao ndio maana Watanzania wanasema ifike mwisho, tuwajibike, viongozi wetu wawajibike. Haishi kwa rais, tunaambiwa hata wabunge wetu wakienda wakatenda ndivyo sivyo, tuwe na haki ya kuwaita tuitishe uchaguzi upya. Rasimu imependekeza hii katika ibara ya 101 fasili ya pili, tuwaite tumwambie, ndugu yetu, wewe ulituahidi kwamba hutakula rushwa, lakini sasa mbona hizi tuhuma zimezidi? Ulituahidi utalinda katiba ya Jamhuri ya Muungano, ulituahidi utalinda heshima ya utu, mbona unapiga watu vibao ofisini? Mamlaka haya yasipoangaliwa vizuri, ndio ambacho kinatakiwa kipitishwe kinyemela, na sisi huku tubaki tukiimba muungano, serikali moja, serikali mbili, lakini haya yote waende waya wipe out. Tusipokuwa makini, hii mmomonyoko wote huu utatokea. Lakini mimi naona sio hilo tu, kuna swala zaidi ya hilo ambalo ni kutoruhusu wabunge kuendelea kuwa mawaziri, kwamba rais atateua baraza la mawaziri na miongoni mwa watu ambao hawana sifa za kuteuliwa ni wabunge waliochaguliwa. Atafute mawaziri wenye uwezo, weledi. Sio tunachagua mawaziri kwa sababu ni mbunge na inawezekana hana taaluma yoyote aliyowahi kuwa nayo ya kumwezesha yeye kusimamia kiti kile, na unajikuta huyu unampa wizara nyeti. Sasa tunasema ateue mawaziri, lakini wabunge wasio mawaziri. Matokeo yake sasa wakiwa mawaziri ni nini? Ni kunyanyuka na kuanza kutukana watu katika bunge kama ambayo tunayaona kwenye bunge maalum la muungano la katiba. Wasipokuwa mawaziri, fursa yao watakuwa wanatambua kwamba tunaweza tukawajibishwa endapo haya yatatekelezwa. Na rais kwa kutoteua wabunge kuwa mawaziri atakuwa na uwezo wa kuwawajibisha vizuri bila ya kuwa na hofu ya fadhila walizompa wakati wa kampeni. Sasa hivi kinachotokea, rais anaweza akawa na hofu. Nasema anaweza akawa na hofu kwa sababu ni maoni yangu. Anaweza akawa na hofu kwamba huyu niliyempa uwaziri huu nikimtoa leo jimboni kwake sina kura tena, na hofu hiyo ikamfanya asimuondoe mtu ambaye hafai na akakaa naye kwa kumkumbatia. Tukifika hapo, taifa letu tunalididimiza. Ndio maana wenzetu wa Zanzibar wanasema nyie hamwezi kutenda, mnachelewa mno. Sisi huku tunasonga mbele. Sasa ili nyie wa bara muweze kutenda, inabidi mfuatane na spidi yao. Ukomo wa muda wa ubunge ni hofu kwa mwanasiasa yeyote. Rasimu inapendekeza kwamba wabunge watakaochukua madaraka wasizidi vipindi vitatu. Uwe mbunge kwa miaka angalau 15 mfululizo. Ikizidi hapo, step down kidogo, akae mwingine alafu njoo ugombee tena, lakini isizidi hapo ikawa mfululizo. Sasa hili Kuna watu wamekuwa wabunge tangu mimi naanza chekechea na bado wako kwenye bunge maalum la katiba na wataendelea kugombea baada ya katiba hii kupita. Ni hofu kubwa kwamba mustakabali wao utayumba. Lakini kama anadhani vipindi vitatu havitoshi, kama wao ni Watanzania na ni wana CCM na raia wazalendo wema, wapendekeze vipindi vinavyofaa, lakini ni lazima kuwe na ukomo. Huwezi kuwa mbunge infinito, haiwezekani. Lazima kuwe na ukomo wa mamlaka yako. Ni kweli Watanzania na jimbo lako na wafuasi wako wanakupenda sana, na kila wakati watapenda wewe uwe mbunge, lakini ninaamini wako ambao wangeweza kutenda zaidi yako, ilhali wewe unapendwa sana. Sasa changamoto kubwa sana, kubwa sana iko kwenye maadili na miiko ya uongozi. Watanzania tumekuwa tukipiga kelele kila siku kwamba tuna viongozi wasiozingatia maadili, lakini mawaziri wetu wamekuwa wakishiriki kwenye makongamano ya sinema, miziki na nini, wanasema wasanii wetu wawe na maadili ya kitaifa. Hakuna sehemu yoyote ambayo tumewahi kuona kumeandikwa maadili ya taifa ni nini. Kwa mara ya kwanza rasimu inapendekeza kwa kuyatamka kwamba haya ndiyo yatakuwa maadili ya Watanzania na tuyazingatie, na kila kiongozi lazima ayaheshimu. Na haya ndiyo ambayo rais kiongozi wetu, raia namba moja wa Tanzania, anatuambia tume hii haikufanya kazi yake vizuri. Nadhani hatustahiki kuungana naye. Kama tunataka kuwa na jamhuri ya Watanzania yenye watu ambao hawaheshimu utu wa watu wengine, yenye watu wasioheshimu kwamba cheo ni dhamana, yenye watu ambao wanapata madaraka ili wajilimbikizie mali, yenye watu ambao hawawezi kutathmini utu na haki za binadamu wengine isipokuwa za kwao ndiyo haki zaidi kuliko haki za watu wengine, hatuwezi kuwa na Tanzania iliyo huru. Tanzania iliyo huru inaundwa na watu wenye jinsia, rika, hulka na maisha na hadhi tofauti katika jamii. Ndugu yangu Sale alipata changamoto ya kupanda ngazi pale. Vimeletwa vyombo hapa ili azungumze, ili mradi sauti yake isikike. Na hili ni katika kuenzi voice, sababu kwenye harakati za kimataifa tunasema every voice counts. Kila sauti ina thamani, ni lazima isikike. Hatuwezi tukakubaliana kukanyaga sauti za Watanzania zaidi ya milioni 1 wanaotoa maoni kwenye tume, tukasema sauti za wana CCM ambao siamini kama wanazidi milioni 5 katika taifa hili ndizo zitawala. Endapo hayo yatatokea, sote tutastahiki kuhukumiwa na vizazi vijavyo vitakavyokuja kutumia katiba hii, sisi tukiwa ni wa aidha tumezeeka au hatupo duniani, lakini laana itatufuata huko tutakapokuwa. Na mimi siamini kama sisi tuliopo kwenye kongamano hili tunastahiki kulaaniwa baada ya vifo vyetu. Kuna yeyote angependa kulaaniwa baada ya kifo chake? Na kwa kuwa hayupo, ninaamini tuna wajibu wa kulinda yale mema ya Watanzania. Ijapokuwa Watanzania hawa ni wale wenye elimu ya awali ya darasa la 7, na labda waloketi kwenye bunge maalum ni maprofesa na madaktari wa taaluma mbalimbali, watambue kwamba wamekuwa maprofesa, wamekuwa